Kuona mchezo ule ukimalizika kwa sare.
Naam.
Kwa bahati mbaya kwenu mkaruhusu bao kwenye dakika za jioni kabisa.
Naam.
Mchezo ulikuwaje kwa ujumla, na labda hapo ilipotokea kosa palikuwa na shida gani, na unaweza tu sasa ukaeleza wanahabari summary ya mchezo wote?
Naam. Mchezo tulijua utakuwa mgumu kama ulivyokuwepo, na tulitarajia upinzani kama huu ambao kwa tumepambana nao katika dakika zote mpaka kuweza kufanya kosa lile, lakini yote na yote niweze kusema vijana wangu walipambana kile ambacho kwa nimewaelekeza kiufundi zaidi. Kama unavyoona kosa ambalo kwa amelifanya ni kosa la sema la kutotegemewa na mtu yoyote ambaye kuwa kusema labda Yanga amesababisha, lakini kosa la mtu tu ambaye kuwa alijiamini kuweka mpira, kuangalia nyuma, na ukiangalia na alimwangalia, lakini nafikiri kila mtu na fikira zake. Yeye alidhani labda yuko mbali, akafanya maamuzi ya kuweka mpira chini kwa sababu alikuwa anahesabu second za kukaa nao mkononi, lakini angeweza hata kupiga, lakini unamwachia Mwenyezi Mungu, kwa nini kafanya vile, huwezi kumhukumu. Na hata hivyo madefender walijitahidi kuokoa ile tukio, lakini wakaja akapata chance nyingine baada ya second ball ya kuokoa lile tatizo ambalo kwa lilitokea. Basi hilo ndio kosa kubwa ambalo kuwa tumefanya hadi kuruhusu mchezo wa leo.
Asante mwalimu, tukamilishe swali.
Coach, pole kwa matokeo.
Asante.
Ilikuwa ni mechi ambayo ulikuwa umeikamata kwa maana kupunguza pressure vizuri, lakini ilipokuja swala la kufanya maamuzi, kutengeneza, kukamilisha mashambulizi, ndio kitu ambacho kilikuwa kinapungua. Nafikiri shida ilikuwa ni nini?
Plani yetu ilikuwa kuja kupata alama moja ama tatu. Sasa kuja kutofanya mashambulizi ni kutegemea na plani ambayo kwa tumekuja nayo. Na vijana niliwaambia wacheze vile, kwa maana lazima uwaheshimu Yanga, kwa sababu tunajua walikuwa wanazihitaji hizi point, lakini huwezi kufunguka na kucheza, ungeweza kula hata mbili au tatu, lakini kwa vile tena goli lenyewe walilopata la mistake ambayo kwa sio kwa kutulazimisha. Kwa hiyo unaweza kusema labda wamepata zawadi, lakini yote na yote kile ambacho kwa tumewaelekeza vijana wafanye nini, walifanikiwa, kwa sababu mpira ni plan, na plan yetu ilifanikiwa mpaka kuona dakika zile hatujaruhusu goli.
Asante. Swali la pili.
Umeeleza makosa ya mlinda mlango ndio ambayo yamewagharimu kwenye mchezo wa leo. Labda pengine nyinyi sasa kama benchi la ufundi, kwa kile ambacho amekifanya mlinda mlango wenu na kuchukulia na kimewaumiza kwa kiasi gani?
Mimi nafikiri amefanya mazuri zaidi ya hata lile kosa moja. Kama umeangalia mpira, amefanya mazuri zaidi ya lile kosa moja. Sasa hatuwezi kuchukua chochote, yule kipa wetu na ataendelea kuwa kipa wetu. Kwa hiyo kosa kama lile linasahihishwa katika uwanja wa mazoezi, na hata half time nafikiri tulimwambia wakati tunashika mpira Mayele huwa anakusubiria hivi. Kwa hiyo kuwa makini, hata kama unaona mpaka anafanya ile kosa, alimwangalia lakini alijiamini labda yuko mbali. Kwa hiyo so kusema labda yeye ndo ahukumiwe, hapana, mpira uko hivyo. Yule mchezaji na amefanya mazuri zaidi ya hata lile kosa. Kwa hiyo itabaki hivyo hivyo na ataendelea kutumika.
Asante. Swali la tatu.
Kocha, Adamu na Mbegu miongoni mwa wachezaji wapya walioingia dirisha dogo kucheza kwenye kikosi chako, lakini pia wapo wengine wamecheza. Labda kwa namna performance wameonyesha, unairate vipi IHEFU kwenye mechi zijazo?
Mechi ijazo ni mechi nyingine na zina plani yake. Hii mechi ya Yanga ilikuwa na plani hii wa kuwatumia kina Adamu kama ulivyoona ameanza, na mechi ijayo tutajua jinsi gani ya kuwatumia, kwa sababu tulijua tunacheza na Yanga lazima tuanze na plani hii ambayo kwa umeona leo Adamu kaanza, Mbegu kaanza, na mechi nyingine tutaangalia jinsi gani ya kucheza na Prison na timu nyingine jinsi gani ya kuwatumia wakina Adamu na wachezaji wapya ambao kuwa wameingia katika dirisha dogo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho coach. Swali la mwisho.
Labda pengine mwalimu, kwa nafasi hii unaweza ukatuambia ni nini ambacho mtakuwa mnakifanya kwa hivi sasa, kwa sababu IHEFU ipo kwenye zile nafasi za mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Watu wanapenda kuiona IHEFU ligi kuu iendelee kusalia. Pengine kwa hizi mechi chache ambazo zimesalia, nini ambacho mtakifanya kuhakikisha kwamba hii timu inasalia ligi kuu?
Kuhakikisha kwetu sisi ni kujipanga kutafuta alama tatu. Ukipata alama tatu utaona automatic unajipanga katika nafasi uliopo, kutegemea na mechi nyingine ambazo kuwa watu tuko nao katika resi ya kumalizia. Kwa hiyo kikubwa zaidi na zaidi ni kutafuta alama tatu katika mechi zote ambazo kwa zimebakia. Kama mechi ya leo Tulivyokuwa tunatafuta alama. Kwa hiyo lakini tumekosa. Na mechi zingine tutatafuta alama tatu kutokana na plani ya mechi husika. Basi tutajitahidi tupate alama, na ndio maana tumejaribu kufanya na usajili kuongeza nguvu ya kufanya rotation ya watu kusaidiana pale tunapotaka kuwatumia kwa asilimia zote. Kwa hiyo unaona ingizo ambalo kwa limeingia, kwa hiyo tutawatumia ili at least kuforce katika mechi zijazo tupate matokeo.
Asante mwalimu.
Shukrani.
Football.
Poa.
Vipi?